Fedha ni agano na sio ahadi. Money, it's a covenant. It's not a promise. It's a covenant. Nataka ieleweke kwa herufi kubwa kwamba fedha, utajiri mbele za Mungu na mwanadamu ni agano, sio ahadi. Wewe na Mungu hamjaahidiana hela, hamjaahidiana fedha. Wewe na Mungu mna agano la hela. Kama una agano na Mungu, agano linahusisha pande mbili. Agano linahusisha pande mbili. Upande mmoja ni wewe, upande mmoja ni Mungu. Agano kwa lugha nyingine ni kama mkataba ambao tunakubaliana mimi na wewe, na kwa sababu ni makubaliano ya pande mbili, ni utafanya kitu then nifanye kitu. Ndiyo inavyokuwa kwenye kuagana. Ukifanya hivi nitafanya hivi, nikifanya hivi utafanya hivi. Ndiyo yanakuwa makubaliano ya pande mbili. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa lugha nyingine, ili fedha au utajiri upatikane kwenye maisha yako, ni lazima ustick kwenye agano. Anayevunja agano amevunja mkataba. Unapovunja mkataba unakosa matokeo. Sasa kwenye Kumbukumbu 8:18 nataka u double check tena, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Wewe assignment yako utamkumbuka Bwana Mungu wako. Yeye huyo Mungu wako, kwa nini akumbukwe? Maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ili iwaje? Ili afanye imara nini? Nini? Sema kwa sauti, nini? Agano. Aha. Kumbe kuna namna tunataka kuimarisha agano. Agano hili tunalotaka kuimarisha ni agano la utajiri. So kama tunataka kuimarisha agano la utajiri, kuna assignment mimi nimepaswa kufanya ili Mungu afanye anachopaswa kufanya. Kwa hiyo assignment yangu anasema mimi nitamkumbuka Bwana Mungu wangu. Haleluya. Ili yeye Mungu aimarishe agano lililo